Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kutakuja watu katika umma wake ambao kwamba watahalalisha vitu hivi vinne, yaani kuvifanya vile vitu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amevikataza kuwa vinafanyika katika Uislamu na havina tatizo lolote. Subhanallah. Wewe Muislamu, hakikisha unaangalia mpaka mwisho na unawasambazia Waislamu wenzako kama sadaqatul jari, ili uweze kuwaokoa na janga kama hili. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, la yakulanna min ummati aqwam yastahiluna alhira walharira walkhamra walmaazifa, yani watakuja watu katika umma wangu ambao kwamba watahalalisha alhira, zina. Siku hizi mpaka zina imebadilishwa jina, sio zina, utasikia ni mahusiano ya kimapenzi. Hawana shida, hayo tu ni mahusiano, mbona wana shida gani? Subhanallah, yani imebadilishwa kuwa imekuwa halali mpaka lile jina limeondoka. Walharira, hariri, hariri ni haramu pamoja na dhahabu kwa watoto wa kiume wa Kiislamu, na ni halali kwa wanawake zetu peke yake. Walhamra, pombe. Watu wanakunywa pombe, ukimwambia pombe ni haramu anakwambia nipe aya, nipe aya pale ambapo pombe imetajwa kuwa ni haramu. Starehe yangu ina shida gani? Niache wewe, kwani wewe ndo mwenye pepo waona? Walmaazifa, na kusikiliza mziki. Wewe bro, kusikiliza mziki ni haramu. Wewe dadangu nini? Kwambia tu wewe bana, kwani wewe nani? Nipe aya pale kulitajwa mziki, nipe nini? Lakini mziki ni haramu, waharibu imani yako pamoja na roho yako. Subhanallah. Na pia athari moja ya kuhalalisha ni kuwa umekataa. Kukataa ni kukufuru. Allah amekataza kitu, wewe unakifanya halali, ambapo kwamba wewe ukikataa jambo ambalo kwamba Allah ameamrisha umekufuru, na wenye kukufuru ni makafiri, na makafiri ni miongoni mwa watu wa motoni. Subhanallah. Wewe jiangalie wakati ambapo kwamba unafanya jambo, basi unaangalia athari.